Bwana Yesu atukuzwe sana. Ninakusalimu ama ninawasalimu wote mnaonitazama muda huu, nawasalimu wote kupitia jina la Bwana. Leo kabla ya kuendelea na kingine chochote, tusome kwanza maandiko kutoka kwenye Danieli sura ya 3, nasoma kuanzia mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu hiyo na dhahabu uliyoisimamisha. Mstari wa 19, ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake. Nadhani kwingine utaendelea wewe mwenyewe, lakini kwa nini alichukia au kwa nini mfalme alichukia? Ni baada ya Shadrach, Meshach na Abednego kusema kwamba hatuwezi kuisujudia sanamu yako, yani Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Na tafsiri ya yani bila kuingia kwenye ulimwengu wa roho kwamba Mungu nifunulie, nionyeshe kwa nini watu walisema Mungu anaweza kutuokoa. Walikuwa na mashaka na Mungu eh? Kwa nini walikuwa hawamwamini Mungu? Angesema Mungu wetu anaweza kutuokoa. Kwa Kiswahili cha wazi kabisa walisema Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuisujudia sanamu yako, ujue hilo. Sasa unaweza kusema kwamba labda walikuwa na mashaka na Mungu au walikuwa waamini Mungu yupo au hayupo, ila wao walijua kwamba katika hali kama hii baba zetu waliotangulia Mungu alijitokeza, aliwasaidia na alionekana kwa nguvu na kwa mkono wake na kwa msaada wake mkubwa sana. Lakini katika mazingira kama haya Mungu aliwahi kuruhusu pia wengine wafie hapo hapo. Hawakuweza, walijua kwamba Mungu anaweza kuwatoa pale, lakini Mungu hakuwatoa pale kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuna watu wananipenda. Yaani kuna mtu anampenda mtu, kuna mtu anampenda mme, anampenda mke, anampenda rafiki, anakuwa tayari kupata madhara kwa ajili yake. Sasa Mungu anataka aonyeshe kwamba kuna watu wananipenda kiasi cha kuwa tayari kupata madhara kwa ajili yangu, ila sio kukana jina langu. Na kumkana Mungu sio kutokusema Bwana Yesu asifiwe, kutokwenda kanisani au kutokuvaa gauni refu, ila kutokumpenda Mungu ni kuishi vile ambavyo hataki. Yaani ukisikia habari ya mpinga Kristo, unasema mpinga Kristo, yani mpinga Kristo atakuja, sio atafanyaje? Kumbe wewe mwenyewe yani bila kujiona, kumbe tayari ni mpinga Kristo. Unaenda kanisani, unafanya ibada, ndio unaenda kanisani, unasali tuseme, unavaa gauni refu au unavaa suruali ya kitambaa na koti kabisa, umeacha kuvaa jeans na t-shirt, lakini bila kujua kumbe ni mpinga Kristo. Kumpinga au kumpenda Kristo ni kuishi kama alivyoishi Kristo. Yaani Kristo, Ukristo ni maisha ya Kristo. Ukristo sio maisha ambayo unajivunia wewe mwenyewe. Nilipenda binti mmoja ambaye alisema kwamba imefika wakati sasa wa Kristo wana Mungu wao, yani kila mtu anakuwa ni kama na Mungu ambaye ametoka naye kijijini kwao. Kwa hiyo anajua mimi Mungu nitamwabudu hivi, nitamwabudu yule, nitamwabudu vile. Anasema Waislamu hawawezi kwenda kwenye nyumba za ibada wakiwa uchi au sehemu yote huwezi kumkuta Muislamu amevaa akiwa ovyo ovyo tu. Muislamu kama Muislamu kabisa. Achana Waislamu au Waislamu majina, ila Muislamu kabisa huwezi kukuta amevaa ovyo. Utakuta ana namna nyingi za adabu, kuongea, ana yani namna nyingi za kuishi vizuri kwenye jamii yake, lakini tofauti na mlokole. Mlokole anavuruga, anavurunda anavyotaka, lakini anakwambia Mungu anaona moyo. Sasa yule dada alinifurahisha, alisema yani mabinti au wanawake wa kizazi hiki wanamheshimu bosi kuliko Mungu. Anapoenda kazini, bosi kwa sababu ameambiwa, amekataza kuvaa suruali au kuvaa nguo ambayo sio ya adabu, basi yuko tayari kuvaa kumheshimu bosi kuliko Mungu. Akasema hivi, unashindwa nini umeonyesha minyamanyama yako? Nipende yule dada. Sio mimi nimesema, ni yule dada alisema, sio jina lake. Ila alisema yani wiki, siku 6 kwa wiki umeonyesha minyama yako nje. Siku ya saba kuna unashindwa kutunza huo mwili jamani, kama unavyoenda kanisani kwenye nyumba ya ibada mwili wako uwe na muonekano mzuri. Haya basi, kama unajua we Mungu anapatikana rohoni, Mungu yuko rohoni na Mungu anaona moyo, usiende kanisani, baki nyumbani. Yaani wewe baki nyumbani, usiende hata kanisani, baki nyumbani sababu Mungu anaona moyo. Kwa sababu sisi hatuoni moyo, sisi tunaona mwili. Mungu anayeona moyo, basi Mungu huyo usianze kuhangaika kwenda kwa wanadamu wakuone. Si Mungu anaona moyo wako Bwana. Jumapili hakuna haja ya kujisumbua, siku yote ya ibada hakuna haja ya kujisumbua. Wewe baki nyumbani, Mungu anauona moyo wako, Mungu atakushika, Mungu atakupa nguvu zake, Mungu atakupigania, Mungu atakuwa na wewe kila eneo. Si Mungu anaona moyo, sisi hatuoni moyo, sisi tunaona mwili. Kwa sababu Mungu anayeona moyo yuko sirini na Mungu na kokote yupo, basi baki tu nyumbani. Sasa ni mambo ambayo ukiangalia katika wakati huu, katika dunia tuliyopo, katika nyakati tulizonazo, unajiuliza kwamba ni wapi tunaelekea. Sasa ukisema Mkristo, yani ni wewe kumtambua kwamba hata kwa muonekano, kwa mavazi, kwa namna zote ni vigumu sana. Sasa nimeenda mbali sana, ila mada yangu ya leo ilikuwa, au mada yangu ya leo inasema kwamba Mungu wetu aweza kutuokoa, na hata asipotuokoa bado sisi ni wake, tutoka kwake na kwake tutarudi. Napendaga wimbo wa kaka yangu mmoja katika Bwana aliyeimba akisema, kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa. Aendeleza tena tenzi nyingine, ile tenzi inasema, yote na mtole Yesu na minaona sasa furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Sasa unakuta ni kweli sijui kuimba, ila unajua kuimba hauimbi, na maandiko yanasema anavichagua vinyonge ili avidhalilishe vyenye nguvu. Yaani anachagua sisi akina sisi ambao hatujui kuimba, hatujui kabisa. Yaani kinanda kikipiga ukiingia studio nachikaga mimi nikiingia studio producer anahangaika mwanzo mpaka mwisho, sielewi wapi pa kuingilia, chorus sijui kitikio sijui nini. Yaani unaona nabahatisha katika kila maeneo. Sasa wewe ambaye unajua kuimba, unajua kupangilia sauti, unajua kuimba yote kwa Yesu. Oh, haleluya. Yote kwa Yesu. Oh, thank you Lord. Yote. Wewe unajua kuimba, lakini au Mungu amekupa sauti, badala ya kumwimbia yeye basi umeanza kuimba kwa kama ulivyosikia wazungu wanavyosemaga kama, lakini nitoke huko. Nimesema kwamba tukiishi tutaishi kwa ajili ya Bwana na tukifa tutakufa kwa ajili ya Bwana. Ama Mungu wetu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutaweza kumkana na kusema kwamba Mungu hayupo. Tunapita kwenye wakati ambao tumetamani sana kwamba Mungu tunatamani yani liwepo lolote ambalo yani ufanye, yani achana na haya ambayo unatufanyia sisi, tunajua wewe ni Mungu, wewe upo, umetusaidia kwa mengi sana, lakini Mungu tunatamani ungefanya moja tu, yani kwa hilo kila mwenye macho, kila mwenye macho, kila mwenye masikio, kila mwenye macho, yani kila mwenye ufahamu afahamu, aone, ajue na asikie kwamba yupo Mungu anayeishi kwa watu wake. Sasa Mungu, sisi sio wema kuliko baba zetu. Wapo baba zetu ambao waliomba hivyo, lakini bado haikuwezekana. Walitamani na walitamani, kuna namna fulani walitamani, kuna ahadi fulani walizitamani, lakini bado wakafa wakiwa hawajazifikia. Wakaziona kwa mbali na kuzichungulia, bado wakawa wanazishangilia kwa mbali, kusema kwamba sisi tulikuwa wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Sasa Mungu, sisi ni akina nani mpaka tufanyie kile tutakachotaka? Kama Mungu tunataka kufanya hivi, sawa Mungu utafanya hiki, Mungu fanya hiki, Mungu fanya kile. Kwa hiyo akifanya yale ambayo tungetamani kabisa kwa mapenzi yetu, akifanya tutasema ni Mungu, asipofanya bado ni Mungu. Mimi nikisema hivyo, mtu usinitafsiri kwenye eneo lingine kwamba labda Sifa nasema hivyo, labda nataka pengine Mungu afanye kwenye eneo la kuolewa au huko siku. Yaani huko mimi nimesema mwili wangu ni sadaka ya Bwana. Ambaye atahisi labda Sifa ni mgonjwa, sawa, ni mgonjwa, ni mwili wake anaumwa, mwili wake yani mwili wake umekufa, yani mwili na kusema yani umerupia.
Si kinyumbani, nakosa lugha nzuri ya kuiweka hapo, lakini kwa haraka haraka Wanyakyusa sema amerupila, yani mtu ambaye mishipa hisia za zinaa imekufa, yani mishipa, yani hisia zile hisia zimekufa, mishipa hisia za zinaa, mishipa au zile hisia za kumhisi kwamba huyu ni mtu wa jinsia nyingine, labda nikimsogelea au tukigusana, tukipishana, labda mwili ujue kwamba huyu ni mtu wa jinsia nyingine, yani mwili umekufa, yani yeye ni kaka, atakuwa na wadada muda wote bila mwili wake ukiwa ushtuki chochote. Sasa mtu atakayeniweka kwenye eneo la mgonjwa hamna shida. Atakayesema labda Sifa ni binti ambaye hataki kutawaliwa, kwa hiyo ameamua amekataa kuolewa kwa sababu anajua akiolewa atakuwa chini ya mwanaume na kile atakachotaka kufanya itabidi apate ruhusa au nini. Lakini kumbe mimi nikawa najua kabisa kwamba mimi ningeolewa nisingeanza kumuomba Roho Mtakatifu kwamba Mungu nifunulie. Yaani hata ningeishi tu kwa vile ambavyo mchungaji Mbarikiwa na mama mchungaji Mbarikiwa, yani mama wokovu, mama Salome anavyoishi kwenye ndoa yake, hata ningeishi hivyo yani bila kumuomba Roho Mtakatifu, hiyo ndoa ingekuwa hiyo ndoa ingestawi sana, ingekuwa mfano kwa ndoa zingine. Sasa atakayeniweka kwenye eneo hilo kwamba labda Sifa ni binti ambaye ni kama hivi sasa naogopa, naona akiolewa tutawaliwa, si nini na nini na nini. Atakayeniweka kwenye eneo hilo hamna shida. Na atakayeona kwamba labda yani kila mtu, kila sababu mtu ambaye ataweza kuiweka, labda ni mgonjwa kama nilivyosema, ni mgonjwa sawa, hataki kutawaliwa sawa, au labda umri haujafika, au pengine kuna jambo analisubiria Mungu afanye ndipo ajaolewe sawa. Yaani kila mtu ataniweka popote ambapo atataka kuniweka, lakini naamini kwamba Mungu kuna wakati anaweza kunisaidia nisitumie nguvu sana kumwambia mtu kwamba mimi ni wa Bwana milele. Yaani mtu kuniona tu, yani naamini kwamba katika Kristo na katika kuendelea kutafuta wokovu wa Bwana kwenye njia zake, Mungu anaweza kuja kuniwekea alama ambayo mtu atakayeniona nisianze kumlazimisha ajue kwamba mimi ni wa Bwana. Kwa sababu naona kuna mabinti mbona walioolewa ni wengi, walioingia kwenye ndoa ni wengi, basi na mimi kwa nini? Ni mimi kwa nini sipite kwenye njia hii ambayo na mimi natafuta kwamba Mungu katika njia hii, kwa sababu nikiangalia maandiko mambo yote tumejifunza kwa watu. Sasa Mungu, mimi katika njia hii kuna nini? Yesu alipoambia wanafunzi wake kwamba wapo matowashi wa kuzaliwa na alio kutoka matumboni mama zao, wapo matowashi wa kufanywa na watu, wapo matowashi pia wa kuamua kujifanya wao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Alafu pale akasema kwamba awezaye kulipokea neno hili na alipokea, lakini pia sio wote wawezao kulipokea neno hili ila wale waliojaliwa. Sasa Mungu, mbona mimi unanipenda, nimejaliwa namna gani mimi Mungu? Mbona hii nimeipata? Mbona mimi nimeona hii inanifiti? Mbona nimeona naiweza? Basi katika pale uliposema Bwana kwamba awezaye kulipokea neno hili na alipokee, mimi naona naweza kulipokea. Na Paulo alisema kwamba sio wote wawezao kulipokea neno hili ila wale waliojaliwa. Basi Mungu nakushukuru. Sasa Mungu, ningetamani kwamba naamini kwamba ni wewe umenisaidia na ni agano kubwa ambalo umeliweka kwenye mwili wangu, lakini wanadamu sio wote wataweza kuliona. Mungu nisaidie kufafanua. Mungu, natamani Mungu niweke alama fulani hivi. Najua Mungu anaweza, lakini pia hata asipothibitisha hivyo, yani hata asipoonyesha, lakini mimi nitajiweka kwenye lile kundi la baba zangu ambao walisema kwamba waliziona ahadi za Mungu kwa mbali, waliziona kwa mbali, wakazishangilia, wakazifurahia, baadaye wakakiri kwamba sisi tulikuwa wasafiri na wapitaji kwenye dunia hii, sisi sio wenyeji. Sasa katika namna hizo, mimi namuomba Mungu anisaidie sana. Namuomba Mungu anisaidie sana. Najua kwamba Mungu anaweza akatimiza hayo nikiwa hai, lakini pia anaweza asiyatimize hayo. Na nimesema pia kwamba Mungu anaweza kuokoa na hata asipookoa bado ni Mungu. Tunatamani kwamba wakati fulani, hata kama ni miaka mingi ijayo mbele, kama Mungu hata dunia ataiacha endelee kuwa, mambo yaendelee kuwa hivi alivyo, labda pengine atokeze mkono wake kwa rehema zake kuwasaidia watu wake. Kama Mungu, ningetamani yani huko mbele huko ikikupendeza, katika watu ambao watakuja kukumbuka kwamba waliwahi kuwa na jitihada fulani za kutamani mabadiliko ya usawa, Basi Mungu naweza nikatamani kwamba na mimi niwepo wakati kama huo, nione na mimi kama kuna watu watatajwa na mimi nikitajwa humo niwepo, au na mimi naona vizuri kwamba kuna wakati tuliishi kwa ugumu, kuna wakati tuliishi kupitia mazingira fulani hivi, kuna wakati mdogo wetu aliuawa kwa sababu ya mazingira kama haya na nini na nini. Basi kuna namna fulani unaweza kuwa unaitarajia katika namna za binadamu kwamba nikitamani yani ije huo wakati, yani Mungu, Mungu, lakini wewe Mungu ni wewe, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu. Basi ningetamani wakati kama huo niwepo, nione, yani nimshukuru Mungu kwamba Mungu tulikuhitaji sana, tulikulilia sana, tulitamani uje uwepo wakati kama huu, kwa rehema zako Mungu imekuwa, tunakushukuru. Lakini bado niwepo au nisiwepo, ila naamini Mungu anaweza kuokoa, na Mungu asipookoa bado yeye ni Mungu. Na kuna watu wengi wanasema, mchungaji Mbarikiwa anasema anaumwa na mke wake na baadhi ya watu pale kanisani, si nini, ni magonjwa fulani yenye utata, magonjwa ya kutengenezwa tengenezwa na nini. Sasa Mungu wao si nini, wanasema mtoto ameuawa, Mungu kwa nini asingemlinda? Mungu angemlinda kama kweli Mungu yupo, kama kweli wana Mungu, kama na hiyo naiweka kwenye kundi hilo hilo kwamba Mungu wetu aweza kutuokoa, na hata asipotuokoa bado yeye ni Mungu, yeye ni wa kuaminiwa na yeye ni wa kupendwa vile vile. Ni Mungu ambaye ametupumzisha kwa mengi, ametusaidia kwa mengi. Kwa hiyo akitusaidia amina, asipotusaidia amina. Mimi na rudia msemo mmoja ambao ninausemaga mara kwa mara kwamba kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako. Yaani kichaa ambaye akipita sema huyu kichaa ananifurahisha na vituko, huyu kichaa mbona anacheza? Mbona ametoa nguo, mbona kichaa anaongea maneno fulani. Huyo kichaa unaona anakuchekesha, sio ndugu yako. Ndugu yako hawezi kuwa kichaa ukamuona ukaona eti huyu kichaa huyu, huwezi kucheka, utakuwa unaumia muda wote, unaumia watakapokuwa wanacheka wengine, utakuwa unakosa wewe la kuongea. Na wale tunasahau wale wa msibani ni mtamu, unajua yani mkiwa wengi, mkiwa watu 120, 30, 10, watano, mnavamia wali kwa pamoja, mnakula ule wali unakuwa mtamu, mnamaliza sinia kubwa watu wachache sana. Wali wa msibani, wali wa msibani ni mtamu sana. Wali wa msibani ni mtamu kama hujafiwa ndugu yangu. Kama umefiwa kabisa, amekutoka ndugu yako, ndugu kabisa, ndugu, wali huwezi kuona mtamu. Huwezi kuona wali huo ni mtamu. Na mambo mengi yanaweza kawa ni vituko, unaona ni kama wanachekesha na wenyewe, na wenyewe inatosha. Wanasema mtoto, yani kwani haitoshi sasa wanasema mtoto, mtoto. Yaisha na wenyewe, kwani sasa si ameenda kwa Mungu. Sasa si sasa kwanza mtoto mwenyewe najua Mungu angeweza kumlinda kwa msaada wake, najua angeweza na angeweza kabisa, kwa sababu yapo madhara mengi au yapo mengi ambayo hapo nyuma tulikuwa tukipitia, ambao kabisa unaona kabisa kwamba hizi ni sumu, ni vitu vingi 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 vigumu, lakini kwa rehema za Mungu na kwa msaada wa Mungu na tuko hivi tulivyo, au iko hivi, najua Mungu anaweza akaruhusu likatokea lingine gumu, lingine baya zaidi ya hili, lakini bado Mungu anaweza kuokoa, na hata asipotuokoa bado yeye ni Mungu na sisi ni watu wake. Mimi ninasemaga kwamba Mungu, natamani mwili wangu uwe sadaka kwake. Mungu, mwili wangu natamani uwe sadaka yako. Na wakati huo wapo watu ambao zipo taarifa ambazo nakuta zinakuwa zinafika ni kama zinafika tu kwenye mazingira ambayo ni kama zinakuwa sio za usia sana, lakini zinagonga moyo kwamba wale watoto wa Mbarikiwa wanaongea wenyewe, yani wale dawa yao ndogo tu, yani kama vile niko vibakabaka vile kama kisifa kile, yani dawa ndogo kuvinyamazisha ni dawa ndogo sana. Nasema Mungu ulinisaidia katika mazingira mengi matata, mazingira mengi ambayo ningeingiliwa kwa nguvu, ningebakwa na ningepata. Mungu, najua unaweza kuniokoa hata sasa, lakini mwili wangu Bwana nimetaka sadaka yako milele, na ninaamini unaweza kunisaidia na ikawa hivyo. Lakini Bwana, mapenzi yako na yatimie. Najua unaweza kunilinda, lakini hata usiponilinda bado wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tulitoka kwako, tutaishi kwako. Na ninasemaga kwamba ni bora kufa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Yaani ni bora kufa ukiwa umesimama, ni bora kufa ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti, kuliko yani bora kufa ukiwa umesimama unajitetea kuliko kuishi ukiwa umelala chini umetia huruma au umepiga magoti. Hapana. Sasa Namwomba Mungu anisaidie, namwomba Mungu atusaidie sana katika wakati huu. Naombea wazazi wangu katika wakati wa huzuni, na waombea sana, Mungu awasaidie sana. Lakini pia na mimi najiombea sana kwa Mungu. Namwomba Mungu anisaidie sana, naomba neema yake, naomba nguvu zake, naomba msaada wake, naomba uwezesho wake, nikijua kwamba maagizo ya Mungu, Yeremia anasema Bwana umeniadaa nami nimeadaika. Na mwisho wa siku nasema tu Mungu wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Wewe Mungu una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Lakini mimi ulivyoniambia kwamba nikanene yote itakayoweka kinywani kwangu, nilijua ni atakuwa unashusha tu wewe unasema, na ukisema wanadamu wanakusikia wewe, kama wewe sio unanisikia mimi, kumbe unaweka kwangu, na mimi nikiongea nachukiwa mimi, napigwa mimi, nafungwa mimi, nateswa mimi. Bwana umenihadaa, lakini wewe una nguvu ukashinda. Paulo mtume anasema sisi tumekuwa tamasha la ulimwengu, tumekuwa tamasha kwa wanadamu na kwa malaika. Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, kondoo wa kuchinjwa. Usikiage tu kondoo wa kuchinjwa, na tunaweza kuwa namuelewa kondoo ambaye amewekwa kwenye, ametengwa na kondoo wenzake, na amewekwa kwenye mazingira ya kuchinjwa. Na yani unaelewa tu kabisa kwamba kondoo ambaye amewekwa kwenye mazingira fulani, anamalizia pengine anasema kwamba Yesu anasema kwamba tunasoma andiko kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Hakujua viwanja vya starehe, kumbi za anasa, magari mapya, magari mazuri, mwanamke mzuri amtongoze naye azinipo naye, kiatu kipya, t-shirt mpya, jinsi iliyotoka, sijui kadeti fulani, sijui nini, mitindo fulani iliyotoka. Yesu hakujua. Alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, aliyejua sikitiko. Namuomba Mungu anisaidie sana. Namuomba Mungu anisaidie sana. Yeyote ambaye unaweza ukatamani kutaka Mungu aongoze maisha yako, Mungu akusaidie sana. Jua tu hili kwamba kuokoka ni kujikana. Kuokoka ni yani uwe tayari Mungu akubane. Hautaishi vile unavyojisikia wewe kwamba hamna wewe mimi natakiwa nisijui nini. Yani utaishi Mungu anavyotaka wewe. Utavaa Mungu anavyotaka. Utatembea anavyotaka Mungu. Mimi sikuwahi kutegemea kama naweza nikashindia au nikavaa magauni kama haya. Gauni kama hilo refu kabisa mpaka chini, alafu huku juu alija shape kabisa kifua, yani nilipo tu umevaa tu kama kuvaa, yani utafikiri ni gunia umezamia. Ukitembea pengine au ukiwa hivi haionekani mbele ni wapi, nyuma ni wapi, yani alikushape kabisa mwili, yani upo upo tu, ni kama unaogelea. Sikuwahi kudhani, lakini Mungu mwanzoni alikuwa ni kama kubanwa fulani, kama sielewi, lakini utaanza kwa kubanwa, ila baadaye utaelewa faida za hicho kitu, na utakuwa unafanya kwa sababu ya kujua faida, sio kwa sababu ya kulazimishwa. Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa bado ni Mungu. Mungu anaweza kufanya yale mapenzi yetu au yale ambayo tunatamani kwamba angefanya, walau wanadamu wajue Mungu yupo, Mungu anayeishi na ijulikane yupo, na ijulikane kwamba upo Mungu unayeweza. Mungu anaweza akaruhusu kabisa akafanya mambo aonekane, tuseme Mungu tunakushukuru, amina. Lakini pia anaweza asionekane, yani asionyeshe chochote. Mungu ni Mungu, kutoka kwake nasi tutarudi kwake. Na kwa siku ya leo ni ishie hapo. Neema Kristo iwe nawe na Mungu akupe kuweza. Kama moyo wako utakuwa umeamini kuweza, basi neema ya Mungu, msaada wa Mungu uwe nawe na Mungu akupe kuweza. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake nzuri, sawasawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeumia, atakayeumizwa, atakayeteswa, atakayefungwa, atakayekufa au atakayeuawa au afae tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.